Mabosi wa Simba wameamua kuachana rasmi na Emmanuel Okwi ndani ya klabu ya Simba Sports. Karibu sana na ufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ili wa kwanza kabisa basi subscribe, na baada ya hapo popote pale ambapo utakuwepo basi utakuwa unafikiwa nazo. Assalamu alaikum, mimi ni Johnny Martin, karibu sana. Ligi Kuu Tanzania Bara imemalizika na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaenda mwishoni kabisa, wengi wao ambao wamemaliza mikataba baada ya msimu kuweza kumalizika. Sasa wapo baadhi ambao wamekubali kuweza kusaini mikataba ndani ya klabu zao kwa dau ambalo wamelitaka, lakini pia wapo ambao mikataba yao huenda ikashindikana ama imeshindikana kabisa kuweza kufanyiwa uboreshwaji ama kuweza kubakia ndani ya timu zao ambazo walikuwa wanazitumikia. Sasa mabosi wa mabingwa wa nchi, nazungumzia mabosi wa Simba Sports Club ambao wameamua kuweka pembeni mkataba wa Emmanuel Arnold Okwi kwa kile ambacho kimetajwa ama kimesemwa kwamba Okwi ametaka dau kubwa la usajili kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili aendelee kubakia kwenye kikosi cha Simba. Emmanuel Okwi ambaye ni raia kutokea nchini Uganda, hivi karibuni aliwaaga mashabiki wa timu hiyo ya Simba kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii kwa kuweka picha yake na ujumbe wa kuwaaga ambao ulizua mjadala mkubwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo, Okwi anataka dau kubwa zaidi msimu uliopita la kusajiliwa ambalo ni shilingi milioni 115 alilosajiliwa. Pia Mnyarwanda Haruna Niyonzima amekuwa akidai dau hilo hilo kwa ajili ya kuweza kusaidia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia mtoa taarifa amesema kuwa kama mshambuliaji huyo akiendelea na kung'ang'ania dau hilo, basi hawataendelea naye msimu ujao wa ligi na michuano hiyo ya kimataifa, na badala yake watamsajili mwingine mbadala wake mwenye uwezo zaidi ya Emmanuel Okwi. Wanasema hivi: kikosi chetu msimu ujao kinatarajiwa kuwa na mabadiliko makubwa kwa kusajili wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa kucheza ligi ya mabingwa Afrika tutakayoshiriki mwakani, na kubwa zaidi kulichukua taji hilo. Hivyo tulichopanga ni kusajili wachezaji waliowahi kuzipa mafanikio timu zao kupitia michuano mikubwa ya Afrika. Hivyo kwa gharama yoyote tutakuwa tayari kuweza kumsajili mchezaji kutokea nje ya nchi. Hivyo Okwi kama anataka kuondoka, milango iko wazi. Kama uongozi haupo tayari kutoa dau hilo la usajili analolitaka kutokana na kiwango chake alichonacho hivi sasa katika kuelekea michuano mikubwa ya Afrika. Amezungumza mmoja kati ya mtu wa taarifa kutokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na baada ya kutafutwa mkurugenzi mtendaji ama bosi CEO wa klabu ya Simba kuzungumzia hilo, amesema kuwa hilo swala litajulikana hivi karibuni, kwani tayari uongozi umeshaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji watakaoongeza mikataba yao, na kati ya hao yupo huyo Okwi. Tusubirie kila kitu kitajulikana. Mtendaji ama CEO wa Simba Sports Club Crescentius Magori ambaye alikuwa akizungumzia ishu ya Emmanuel Okwi. Kwa hiyo kuna fununu kwamba Emmanuel Okwi anataka dau kubwa sana ili aendelee kubakia maeneo ya Msimbazi na Kariakoo kwa ajili ya kuendelea kukipiga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa msimu mwingine wa 2019 2020. Na kama ambavyo mabosi ama bosi amesema kwamba watafanya mazungumzo na endapo itatokea basi wameshindwana, basi watahakikisha kwamba wanasajili majembe mengine kwa ajili ya kuweza kuendelea kukamua ama kuendelea kupiga kazi ndani ya Simba Sports Club kwa msimu mwingine ujao. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa zinazomhusu Emmanuel Okwi ambaye amekuwa akizungumzwa sana, huenda akaondoka ndani ya Simba. Na juzi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliaddress hicho kitu na kusema kwamba huenda akaondoka kwa mujibu wa ujumbe ambao aliuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maoni yako ni muhimu sana na niandikie, nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa ni Johnny Martin. Assalamu alaikum.